Baba, nakushukuru kwa mchana huu, wakati huu ambao umetupa nafasi tena katika masaa haya ya ibada, masaa matakatifu. Tunapoingia wakati wa kujifunza neno, tunaomba uweze kutubariki na mimi unitumie tu kama chombo katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Nilisema leo niongee na nyinyi maana sitokuwepo wiki ijayo. Kwa sababu ya ambavyo nimewaambia nimetumwa niende kushiriki makambi kama mmoja wa wahudumu na conference. Ninayo mawili, kwa hiyo moja linaanza kesho, likiisha hilo nitarudi, lingine tarehe 31 mpaka tarehe 6 itakuwa la pili. Nimepewa mawili tu na napenda hayo mawili, mengi sio sana, lakini hayo yananitosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Somo la leo linasema ya kwamba epuka moto mgeni. Epuka nini?
Moto mgeni.
Epuka moto mgeni. Nilikuwaga naisikia hii kauli, nadhani hata nyinyi huwa mnasikia moto mgeni, moto mgeni, watu wametuletea moto mgeni. Wangapi huwa wanaisikia hii kauli? Mimi nimekuwa naisikia muda mrefu sana, moto mgeni, moto mgeni. Kumbe moto mgeni maana yake ni kwamba ni mafundisho poto, mafundisho yasiyokwenda sawa na neno la nini? La Mungu. Yaani huo ni moto mgeni. Kwa mfano leo unaambiwa ibada ni siku ya Jumamosi, ni Sabato, si ndio? Alafu unakuja hapa unasimama unasema ibada ni siku ya Jumatatu. Itabidi tusimame hapa tuseme huo ni moto nini?
Mgeni.
Mgeni, hatujawahi kuona. Lakini mtu atang'ang'ana kabisa, anasema mimi nimeona kwenye Biblia imethibitishwa ibada ni siku gani? Ya Jumatatu. Natolea mfano hapa. Najua kuna watu ambao mtu akiamua kusimama hapa anakuthibitishia kabisa kwamba ibada sio Jumamosi, lakini Juma ngapi? Jumatatu, ama siku nyingine aliyopanga yeye, ama Jumapili, ama Ijumaa. Na akiamua kusimama anasimama na anakuthibitishia na mafungu. Lakini tunaotambua kweli tutasimama tutasema ya kwamba huo ni moto mgeni katika nini? Katika Israeli. Katika Israeli. Katika Israeli. Na tunaishi kwenye ulimwengu ambao kwa kweli kuna moto mgeni. Hivi wingi wa moto ni moto ama ni mioto?
Moto. Moto hivyo hivyo.
Ni moto tu hivyo hivyo, haina wingi.
Mioto.
Haina mioto. Haya, kila mtu ana lake sasa. Tusiende darasani sasa. Hii dunia bwana ina mambo sana. Kwanza nizungumze tu kwenye swala la ibada. Unapokwenda kinyume na maelekezo ya Mungu utapata madhara. Hivi mnanielewa vizuri? Sasa hivi Mungu hawezi, yani huwezi kuona tu amekuadhibu hapo hapo. Lakini kuna kitu kinaitwa hatia. Hatia inaweza ikakusumbua sana. Yaani itakusumbua na mwisho itakumaliza. Kama utaendelea kufanya moyo wako kuwa mgumu kwa kutokuisikia sauti ya Mungu. Na mimi naogopa sana. Kwa mfano nikijisikia jambo linanisumbua sana, huwa ninaenda kumwomba Mungu aweze kunisamehe na kunisaidia niweze kuishinda hatia. Leo mshawahi kusikia hapa duniani, nyinyi kwenye vijana, Unaambiwa kabisa hivyo, unakaaje bila kufanya mapenzi? Unakaaje? Wangapi washakutana na maswali haya? Wengi mtajifanya tu hamjui. Hivi unakaaje kaaje? Umri unaenda, unakaaje? Yaani wewe mwenzetu inakuwaje? Unakula si ndio? Nakwambia wewe ni mshamba, utakuwa na nini? Na matatizo. Lakini neno la Mungu tena wanakushawishi kabisa, wanakwambia nenda ukafanye uasherati, ukafanye uzinifu, na wanakushawishi. Na vijana wengi kwenye vyuo wamefanya na wameharibika. Lakini neno la Mungu linasema hivi, usitende mpaka Bwana atakapokuhalalisha katika ndoa takatifu. Yaani mpaka Mungu atakapokuhalalisha katika ndoa nini? Takatifu. Wengi tulikuwa kwenye darasa la kwenye kambi pale, kwenye darasa la vijana, wakasema siku hizi vijana ndoa nyingi zinafungwa wakiwa tayari washaonana. Nikisema kuonana mnaelewa vizuri? Nimetumia hiyo lugha. Tena wanaishi kama mke na mme. Na kwa nchi za magharibi hiyo ndio lifestyle na imekuja Afrika. Ila ikishafika siku zile tena, alisema mhubiri mwenyewe, ikifika zile siku za kukaribia kuoana wanajifanya wanatengana, mwingine anahamia, kama walikuwa wanaishi Boko, mwingine anahamia Tegeta kwa zile ile wiki ya ili wasijulikane. Na hili jambo kwa Ulaya linafanyika mpaka watu wanazaa. Acha huku kwetu wengine wanajificha, wanatumia dawa, si ndio kuzuia mimba. Ulaya wanafanya mpaka wanazaa. Nishaikutana na mmoja, sio mmoja, wengi tu. Yaani mtu ana umri mkubwa kama mzee Ruba hapa, anamuita mke wake ni girlfriend. Hawajafunga ndoa, wana watoto na wana wajukuu. Hawajafanya nini?
Hajafunga ndoa.
Hawajafunga ndoa. Na wengine wana majina ya Kikristo. Ndio lifestyle ya nchi za magharibi. Mimi nimeiona kwa macho yangu, sio kwamba eti nasimulia, nimeiona. Na sasa hivi inaingia mpaka kwa kanisa la nani? La Mungu. Tena kwa wale watu ambao ndio tunaita masalio. Huo ni moto mgeni kwa kanisa la nani?
La Mungu.
Na halipo katika fundisho la Biblia wala roho ya unabii. Ni bora ukiona mambo ni magumu, nenda uambie wazazi, nenda uambie mchungaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfungishwe, muyaishi maisha hayo ambayo unaona unayataka, unayatamani, kuliko kutenda nini? Kutenda dhambi. Jana jioni, labda kabla sijaingia, ukisoma sura ya 10 ya Mambo ya Walawi, ndio somo linatoka hapo, fungu la 10 la kwanza. Nadabu na Abihu ambao walikuwa ni watoto wa nani? Wa Haruni, walikwenda kinyume na maagizo ya nani? Ya Mungu. Na hata ukisoma aya 8 walizuia hata kunywa na pombe, aya 9, lakini wakanywa na kilevi, na matokeo yake wakaharibu ibada. Wakaharibu nini?
Ibada.
Ibada. Mimi wapendwa, naheshimu ibada sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ninaheshimu ibada. Hata kwa mfano ninapoona hichi chuo kinaendesha ibada, maana nimeikuta hapa, ninaheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona mtu ana jengo alafu anaweka ibada, huyo mtu si anamwogopa Mungu? Hata unaona Nuhu, si ni Nuhu eh? Baada ya kutoka kwenye gharika akafanyeje? Akajenga madhabahu ili amtukuze nani? Mungu wa mbinguni. These people, they die because they ignore God's instruction. Walileta moto mgeni. Walileta nini? Moto mgeni. Moto mgeni. Kwa sababu kumbe unaweza kukua kwenye nyumba ya kikuhani alafu ukashindwa kuwa kuhani. Is it possible?
Yes. Yes, it is possible.
Kumbe unaweza kukua Mwadventista jina tu lakini huna Yesu. Is it possible?
Yes.
It's possible. Yaani hapa tunakuona ni Mkristo. Niliwatumia ile kapicha fulani hivi, si nani walikaona, kana kondoo alafu na mbwa mwitu. Kale kapicha wangapi walikaona kale? Yaani kuna watu na nikaona wengine mmecomment comment, this is real. Alianza nani? Sospeter eh? This is real. Huyu akasema really, that's true. Yaani unaweza kuwa na mtu hapa ana sura ya mwana lakini moyo mbwa mwitu.
Mwitu.
Hata ukiwa na rafiki yako hapo, be very careful. Chochote kile unachokiongea, be very. Mwingine anakuchota, anakuletea moto. Kwa mfano anakwambia sasa hivi hapa kunywa pombe ni sawa, si ni sawa? Wako wanaweza kuambia pombe ni sawa. Humu miongoni hata walio wa imani anakwambia bwana, si mbwa tunapiga sana, tena hata nguruwe tunakula sana. Leo Biblia kwa mpango Mambo ya Walawi 11. Unajua wako ambao wanakula nguruwe, wako hata wa imani. Kama mtu anaweza kuzini, anaweza kufanya uasherati akavunja amri ya saba, anashindwaje kunywa pombe? Anaweza kunywa pombe. Na wako wanaokunywa pombe tena wanaanza wengine kama vijana, kuna vinani vidogo vidogo hivi wanakunywa. Mtu anayekunywa, hata anayevuta, anayetumia madawa ya kulevya, nyinyi madaktari mnaweza kumtambua. Uongo ni kweli? Ni kweli. Moto mgeni. Nakwambia tumia tu kwa ajili ya tumbo. Ndio tafsiri yake, tumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya tumbo. Mwingine anakwambia wachana ibada hapo. Wacha ibada. Wachana ibada hapo, excellent. Huo ni moto mgeni. Bwana asifiwe. Huo ni moto mgeni. Huo ni moto nini? Unywaji wa pombe na kilevi chochote ni moto mgeni. Kufanya uasherati, tendo la ndoa kabla ya ndoa, huo ni moto, sio ndani ya kanisa la Mungu. Kujipamba pasipokuwa na kiasi, yaani unajipamba kwa ajili ya kujionyesha nje mpaka unatembea uchi, huo ni moto mgeni kwa kanisa la nani? Hata watakatifu wa zamani walikuwa kwanza wale waliokuwa wanajipamba kwa kujionyesha nje walikuwa ni makahaba. Lakini watakatifu wa zamani, ndio maana Biblia inasema kujipamba kwenu kuwe kama walivyojipamba watakatifu wa zamani, maana walijipamba kuanzia moyoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukiwa na bad company, ile niliwaonyesha wiki hii, Anakwambia wewe naye ni mshamba, weka nywele zako nzuri ziwe kama za mzungu, vaa nguo chana kidogo huko, si ni sawa? Uonekane kama na wewe ni mtakatifu, yaani wa dunia. Weka na siku hizi umeona hata wako wa Adventista wanaweka hizi, wanaweka umu. Huo ni moto mgeni. Huo ni nini? Na ngoja nikwambie, ukisimama hapa ukausema ukweli utachukiwa. Hata wewe sasa hivi hapa ukamsema mwenzako, mwanatupasa mwenzako hapa ukamwambia, bwana, hicho unachokifanya, hiyo dhambi ya saba unavunja. Hey, unadhani atakupenda? Atakupenda? Na atatafuta sababu tu na wewe uchukiwe na watu. Luka Rugendo alinitumia message kali sana wiki hii. Tukacheka. Tukaongea basi. Karugendo amekuwa rafiki yangu mzuri. Bwana asifiwe. Akanitumia ka message kale, nikakatafakari, nikamwambia mbona umetuma? Akasema pastor, bwana watu ni wabaya sana. Nikamwambia huo ni moto mgeni, sio wa kanisa la nani? La Mungu. Ni heri watu wakuite mshamba kwa kusimamia kweli ya Mungu. Hivi unanielewa vizuri? Kuliko kwa starehe za kitambo tu za muda mfupi. Simamia kweli ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Nasema simamia kweli ya Bwana. Kuwa mwaminifu. Hawa Nadabu na Abihu hawakuwa waaminifu. Hawakuongoka. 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 Hawakuwa na uamsho wa kweli ndani yao. Hawakuwa, yani hawa walikuwa tu wanafanya kwa sababu baba anafanya. Lakini ile huduma haikuwafanyia transform ndani yao. Unajua kuna watu hata wanaenda tu kwenye ibada mahali ni kwa sababu kuna rafiki yake ameenda mahali fulani. Yaani ni hivyo tu. Yaani hata kwa mfano wakati huo makambi utakuta tu mtu anaenda tu kwenye makambi ili mradi akajionyeshe yuko pale tu. Haendi kumwabudu nani? Haendi kumwabudu nani? Mnanielewa vizuri? Sasa mimi hilo likishanijiweka kichwani nasema si bora tu nitulie tu. Kwa mfano leo nilipanga niende mahali fulani nikasema sasa naenda kuabudu ama naenda kufanya nini? Wacha nikae na wanafunzi wangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata ningemwambia Emmanuel naondoka, akasema hapana pastor njoo hapa. Maana tuliongea asubuhi. Anakuwaga mkali kidogo sometime Emmanuel. Jamani, tuepuke mioto migeni. Tuikatae kwa jina la Yesu. Tuamue kuongoka. Tusimamie kweli. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 inasema tuwe waaminifu. Bwana asifiwe. Tuwe waaminifu hata kama ikiwezekana tu iwe tumekufa, bora ufe kwa kusema ukweli. Bora udharauliwe kwa kusema nini? Ukweli. Bora uitwe mshamba kwa kusema nini? Ukweli. Sema ukweli. Sema ukweli leo unaweza ukaonekana ni haufai, lakini baada ya muda fulani utaonekana ni wa ukweli. Haleluya. Na epuka makundi. Kuna watu mimi naonaga hata nyinyi wengine hapa mnaga misimamo leo mara huku mara huku mara huku, yani unayumba yumba tu. Watu ambao wameamua kusimamia kweli, kuwa na msimamo katika kuifuata kweli ya Bwana, huwa hawayumbiyumbi. Kwanza hawakai kwenye makundi, hawakai kwenye bad company. Bad company ni mbaya, zitakuletea moto mgeni usiofaa kabisa. Bad company Zitakuletea moto mbaya usiofaa katika maisha yako ya kiroho. Dokta, unamaliza. Unamaliza? Kule ndio utaona maisha. Hapo ulikuwa tu. Utaona maisha. Kesho nitajitahidi, maana Kibamba na Kibaha sio mbali. Kwa hiyo naweza nikachomoka tu. Niwapige neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona ni kama kilomita 9 tu, kwa hiyo ila mwai mapema. Mwanze mapema. Marafiki zangu nawaambia ukweli. Bad company itakupa moto mgeni usiofaa. Leo kuna wengine hata wanafundishwa kwamba Yesu anakuja 2030. Ni wapi? Sawa, anaweza kuja hata kesho. Ni kweli. Lakini wapi katika Biblia uliambiwa upange tarehe na mwaka wa kuja kwa Yesu na mwezi? Wapi? Kuna mahali popote? Hamna. Kama yeye mwana mwenyewe hajui hata mwezi wala siku wala mwaka anayekuja, anayejua ni baba yake wa mbinguni. Wewe huku chini, mwanadamu kama mimi, unatupangia tarehe na mwezi na mwaka wa kuja kwa Yesu. Fundisho hilo umelitoa wapi? Wako wengine wanakataa, wanasema hatuamini juu ya utatu mtakatifu. Lakini fundisho tunafundishwa kanisani, wewe unapingana nalo. Hivi hujui utendaji kweli wa Mungu unaofanya kazi, hauelewi huo? Wako wengine ambao wanasema kabisa, unapeleka zaka na sadaka kanisani ya nini? We kula tu bwana. Ukilemewa kula. Usile zaka na sadaka ya Mungu. Bwana asifiwe. Nasema usile zaka ya Mungu. Peleka kwa Bwana. Peleka zaka na sadaka ya Mungu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na bad company, wale kwa nje wanaonekana ni kondoo, ndani ni mbwa mwitu. Watakutoa katika mafundisho, watakutoa katika misingi, watakuondoa. Hata Paulo alionya akasema, muwe makini, mimi naondoka, lakini kuna mambwa mwitu watakutoa kwenye misingi. Maana wao ni wanapenda kufuata wanadamu. Wakiwaambia hivi wanaenda hivi, wakiwaambia hivi wanaenda hivi, yaani hawana. Lakini mimi nataka niwaambie kitabu hiki cha Biblia ndicho kiwaongoze. Bwana asifiwe. Hichi kitabu cha Biblia ndicho kikuongoze. Roho ya unabii ndio ikuongoze. Taratibu za kanisa hili ndilo likuongoze, sio vingine. Misingi ya PCM ndio ikuongoze wewe kama mwanakikasa. Haleluya. Umeambiwa watakiwa uabudu excellent, abudu pale. Ndio msingi wa PCM. Bwana asifiwe sana. Na idai hiyo haki yako, maana huo ndio msingi wa PCM. Uzuri hauna tatizo kwamba umezuiwa kuabudu hapa, hujazuiwa, hujafukuzwa, umepewa uhuru wote. Kinyume cha hapo, huo ni moto mgeni. Vaa vizuri. Kwani ukivaa kistaarabu, kwa mfano msichana ukivaa kistaarabu, hakuna mwanaume atakayekupenda? Yuko atakayekupenda. Bwana asifiwe sana. Kama mtu asiye na miguu, asiye na mikono anapendwa, wewe mwenye miguu na mikono utashindwaje kupendwa? Kuwa mwaminifu tu. Bwana asifiwe sana. Kuwa mwaminifu. Yaani hakuna ambaye hana mwenzake katika hii dunia, hayupo. Hakuna ambaye hana mwenzake kwenye hii dunia. Hata mimi hapa yuko anayenipenda.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe hapo yupo anayekupenda. Yupo anayekupenda, yupo anayekujali. Dokta, yupo anayekujali. Bwana asifiwe sana. There's somebody somewhere ambaye ni yupo kwa ajili yako. Kwa hiyo usidanganywe na manabii wa uongo, miujiza. Mtu anakwambia usiende hospitali, unaumwa wewe omba tu utapona. Hapana. Huo ni moto mgeni. Wewe ukiumwa, ukiona ni ugonjwa ambao unaweza kutibika hospitali, nenda ukatibiwe hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kula nyama ambazo sio najisi. Tunaelewa nyama zisizo najisi, si ni sawa? Nimeongea vizuri. Kwa mfano ng'ombe, ni kweli sio nzuri kiafya, ni kweli, lakini usiwalazimishe watu. Bwana asifiwe. Usiwaambie kula nyama ni dhambi. Imeandikwa wapi? Hakuna mahali ilipoandikwa, ila washauri watu. Kama wewe umeweza kufanya matengenezo ya kuacha chakula, kuacha vyakula fulani, usiwalazimishe wengine. Hata Mama White hajawahi kuwalazimisha watu. Bwana asifiwe sana. Ila walifanya matengenezo polepole wao wenyewe, mwisho unaona akaacha nyama. Kuna mwingine anasema mimi nimeamua kuwa white meat, sio tena red meat. Mwingine anasema nimeshindwa kuvumilia white meat, nitakula na red meat. Hivyo hivyo tu, lakini siku nyingine atakuja ataacha. Maana hata wewe ambaye unataka kuamua kuwa pure moja kwa moja vegetarian, kama hujapata ushauri mzuri wa kidaktari. Kuna mmoja tulimuona mahali fulani, nikawa naonyeshwa nje ya nchi, ananiambia unamuona huyo ameamua kuwa vegetarian, akitembea anapepesuka hivi, anapepesuka kabisa, kamwili kameisha, yani ni kama anapepesuka. Kwa hiyo vyote ni vizuri, lakini vifanyike kwa utaratibu. Bwana asifiwe sana. Vifanyike kwa utaratibu. Ushauri sio command. Sio command. Ninawaagiza leo, jiepushe na moto mgeni. Bwana asifiwe. Jiepushe na moto mgeni. Wako watu watakuja kukushawishi, watakwambia ibada ni siku ya Ijumaa ama Jumapili. Wako watu watakushawishi, bwana, twende tukanywe pombe, twende tukafanye uasherati. Watu hawa waepuke katika jina la Yesu.
Amen.
Wako watakwambia vaa hivi, wenzako tunavaa hivi. Hebu angalia huyu binti leo si amependeza sana hapa eh? Taambia wewe ni mshamba, wataanza kumuita Mama White. Waambie asante kwa kuniita Mama White, lakini nimevaa hivi kumtukuza Mungu wangu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waepuke watu ambao wanakuambia vaa utembee tu kama mtu kama kahaba. Waepuke wanaokuambia ujiweke tu manywele ajabu ajabu kichwani huko. Waepuke. Bwana asifiwe. Huo ni moto mgeni. Waepuke wanaokushawishi tumia pombe kidogo tu kama dawa. Huo ni moto mgeni. Waepuke. Jiepushe na moto huo mgeni. Jana nimalizie kwa kisa hiki. Jana kuna rafiki mmoja alishare na mimi na nikaliona ni tatizo, na mimi ngoja nilizungumze. Akaniambia, bwana pastor, kuna rafiki yangu anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Anashiriki mapenzi ya? Si nimetumia tafsida eh? Si mmenielewa ninachosema? Kasema amekosana na huyo rafiki yake, anamuita mpenzi wake. Can you imagine, mwanafunzi wa chuo Anahusiana uhusiano wa mapenzi wa jinsia moja, alafu wamekosana sasa. Huyu anasema nimemisi rafiki yangu sana na nishazoea, nitafanyeje? Kaniambia mchungaji, najaribu kumsaidia aache hiyo tabia. Nikamwambia kwanza umefanya vizuri na kupongeza sana. Bwana asifiwe sana. Nikaambia endelea kumsaidia mpaka uhakikishe kwamba anatoka kwenye hiyo, maana hiyo ni pepo, pepo chafu, na huyu ni Mkristo, ni pepo chafu imemwingia, endelea kumsaidia. Lakini unajua ulimwengu huu sasa hivi tunakoelekea, hiyo hali imehalalishwa tena, watu wanaita haki za binadamu, na kuna watu wanalipwa mamilioni na mamilioni. Trump alikuja kwa uongozi wake akapiga marufuku na kampani zote zilizokuwa zinatumia pesa kwa ajili ya huo uchafu, kwa sababu alisema huu ni moto mgeni katika taifa la Marekani. Lakini sio katika taifa la Marekani, ni moto mgeni kwa watu wa Mungu. Sio kwa watu wa Mungu, ni moto mgeni kwa watu wangapi? Wote. Maana Mungu aliweka ndoa kati ya mme mmoja na mke mmoja. Sasa iweje mimi nikaoe mwanaume mwenzangu? Ni dhambi, ni kufuru, ni haramu. Iweje wewe binti ukaoe binti mwenzako? Niliona siku moja kakripu, nadhani mwezi uliopita, nikakaona vibinti vimekaa kwenye baa vinanyonyoana, vinasibiriana, wale wana malesbian kabisa. Yaani unajua dunia si imeenda wapi? Na hayo mambo yameingia mpaka kwenye kanisa. Kuna mhubiri mmoja alihubiri last week, 2 weeks ago. Kijana tu mmoja kanisani alienda akamwambia, ni mwalimu wangu in fact, ni Dr. Kesisi. Kuna mchunga kijana mmoja hapo kwa kanisa akaenda ni kanisa la Masaki, akaenda akamwambia, Pastor, ukisimama kwenye mimbari kabla hujatoka hii Tanzania, lizungumze hili, maana ni tatizo. Maana ni nini? Tatizo. Msaidie kijana mwenzako. Bwana asifiwe. Maana kuna moto mgeni. Kuna moto nini? Mgeni wa kuvunja ndoa, kuiharibu taasisi ya ndoa. Kuna moto mgeni wa kuharibu taasisi ya ndoa ambayo Mungu alianzisha. Na hii ni kwa sababu kama ambavyo niliwaambia jana, maana wiki hii tumekuwa tunamshukuru Mungu, si ni sawa? Na niliamua nisimame mwenyewe wiki nzima hii, maana niliona kisaikolojia mko sawa. Nitaka niwarudishe kidogo kwenye masomo. Bwana asifiwe. Na wengi wameniambia pastor, umetusaidia sana. Kuna watu wanataka wafanikiwe haraka, awe na gari na lijumba zuri, lakini ukimuuliza chanzo cha mafanikio, niliwapa tu mfano mdogo. Hivi mimi mshahara wangu kwa mwezi, mimi mchungaji, mshahara wangu kwa mwezi ukichanganya na marupurupu na manini inaweza fika kama milioni 1, si ni sawa? Nasema tu hiyo mfano. Haya, nina gari. Kwa mfano nilikuwa nafanya kazi kule posta, yaani ya kawaida tu niweke nijaze tenki ni kama 100,000, ako kaka gari kangu hapo. Sasa kila siku niwe naenda na gari kwenda na kurudi, hivi unadhani nitatumia shilingi ngapi kwa wiki? Si pesa nyingi sana eh? Sasa unamkuta mtu mshahara wake ni milioni 1, lakini maisha anayoishi hayaendani na nini? Na ule mshahara. Tafuta vyanzo vingine vya pesa, utakuja kushangaa na kusikitika.
Sio mwaminifu. Hata hawa watoto wa nani walikuwa sio waaminifu. Kuna mmoja tukawa tunamwangalia anajitamba sana. Sawa, nje umefanikiwa, tunakuona, lakini mafanikio yako uliyapata kwa njia ya uaminifu? Mungu anasema ufanye kazi, kama kulima ulime, kama kushona nguo ushone nguo. Bwana asifiwe. Kama kuuza, bora ufanye kazi ndogo, uwe mwaminifu kwa mambo madogo, si ndio? Mungu aje kufanya mwaminifu kwa mambo makubwa. Kijana, vuta kamba, wanasema vuta kamba, vuta nini? Yaani kula kwa urefu wa kamba yako. Bora ulale kwenye mkeka chini kule, na mkeka chini, siku moja ulale kwenye kakitanda, kutokana na kazi za mikono yako. Unaenda hivyo pole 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 mpaka siku umefika juu. Lakini mimi hata nimekuwa na wasiwasi sana, hata na baadhi ya marafiki zangu wengine, ni kama kuna kamoto mgeni. Mungu na atuepushe. Michezo ya beti ni moto mgeni kwa kanisa la Mungu. Narudia tena, michezo ya beti ni moto mgeni. Kama unacheza beti acha. Yaani kama unacheza beti acha. Ama je, ni miongoni mwa wale mnaocheza beti? Fanya kazi. Uza karanga, uza njugu, uza mkaa. Bora upate pesa iliyo ya halali kuliko pesa za kutumiwa na watu alafu baadaye uambiwe wanakutaka. That's very bad. Tena sio hivyo tu, wanakutaka utoe kafara hata ndugu zako, tena mpaka na wazazi wako, alafu unajitamba hapa, I'm a millionaire, tafuta pesa. Kumbe wewe unazitafuta pesa kwa njia ya haramu. Huo pia ni moto mgeni. Unazitafuta pesa kwa njia ya beti. Mungu hajakuumba katika dunia hii uishi maisha ya kubahatisha. Umeumbwa ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi. Hata nyie mnaomaliza, fanyeni kazi. Kule nje hakuna soko la ajira. Ajira iko mikononi mwako. Ajira iko mikononi mwako. Mchana huu wa leo ninamuomba Mungu mtu fulani hapa anielewe kwamba tujiepushe na moto mgeni, moto wa laziness, moto wa mafundisho potofu, miujiza bandia. Mungu atuepushe na huo moto mgeni. Mungu akuepushe na kampani mbaya zisizofaa, maana kampani mbaya zitakuharibu. Mungu akuepushe na kampani za kukutawanya wewe kama mwanatukasa. Kuweni proud na jinsi mlivyo. Bwana asifiwe sana. Mimi nawaambiaga mumshukuru Mungu sana, mmepewa fursa hapa ya kumwabudu Mungu kwa uhuru. Mmepewa fursa ya kumtangaza Mungu kwa uhuru. Hii fursa siku moja utakapoenda kwingine unaweza usiipate. Unaweza usiipate. Itumie fursa hii na Bwana akubariki sana. Kama unasema mchana wa leo, mchungaji, naomba uniombee ili nami kwa neema ya Bwana nijiepushe na moto mgeni unaoendelea kwenye dunia hii. Niombee Bwana aniweke huru.
Ili niishi maisha ya kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Kama hilo ndio ombi lako, simama juu. Mzee Ruba, njoo utuombee vijana wako. Bwana asifiwe sana. Leo mzee Ruba atatuombea. Njoo mzee Ruba, Emmanuel Ruba. Njoo mzee wangu. Mimi nimefurahi sana kuona mzazi umekuja hapa na unaabudu na watoto wako. Kwa hiyo utuombee na ututakie maneno ya baraka.
Mungu akubariki Pasta kwa mafundisho mazuri. Sayari hii, lengo la Mungu wa dunia hii ni kuharibu vizazi, ndilo lengo lake kubwa. Na anaharibu kwa namna gani? Mungu tu alipomuumba Adamu akamleta kwenye duka lake la wanyama, mimea, madini. Adamu kaonekana na upweke. Mungu huyo huyo akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndio akaanzisha taasisi ya ndoa. Lakini shetani kwa mfumo wake wa kuharibu mpango wa Mungu anamwambia mwanadamu kwamba hapana, haiwezekani. Kwa nini utafute binti, utafute kijana, ishi unavyotaka? Ni ushetani, ni umizimu. Na huu unatupeleka kwenye mifumo yake, tuwe mawakala wake. Sisi ni mawakala wa Mungu, tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Ndiyo wazazi wetu walipoteza sura ya Mungu walipokataa kusikiliza maelekezo ya Mungu, lakini bado upendo wa Mungu haukuitupa sayari dunia nje. Alimleta Yesu. Yesu alipomleta akafa msalabani, amerudisha sura yake ndani yetu. Sema amina. Ndilo hitaji la Mungu. Anakutaka wewe umsimamie sura yako, mahusiano yako na Mungu yabaki kama Mungu anavyopanga. Ni matumaini yangu nyinyi ni jeshi kubwa litakalomwakilisha Mungu duniani. Kwa huduma hii ya utabibu ni mlango wa kukutana wanadamu na kuwaleta miguuni pa Mungu, na wengi wataokolewa. Ndiyo pasa nimemsikia akiongea kule nje, ajira haipo, lakini mtumishi wa Baba, ajira unayo mikononi. Unayo wapi? Kitengo mlichokichukua hiki, ukitoka kule nje kuna mamilioni ya Watanzania wako mbali na huduma za kiafya. Fungua ofisi yako, fanya kazi kwa halali, mkumbuke Mungu. Muda si muda utauona mkono wa Mungu na utashukuru kwa nini ulifika hapa. Kwa hiyo Mungu awabariki vijana wangu. Hebu tupige magoti tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, sifa, heshima, utukufu, mamlaka zina wewe milele na milele. Tunyenyekea miguuni pako, watoto wako uliotuumba ni wenye dhambi, lakini kwa ajili ya upendo wako Baba ulimleta Yesu akafa kwa ajili ya wenye dhambi. Hivyo tusamehe na kutufanya wana na binti zako. Na unapokubali kutusamehe sasa, tubatize na Roho wako Mtakatifu. Ibilisi anaendelea kuleta mioto migeni, na mioto hii migeni iendelee kutuvuta miguuni pake. Siku utakapokuja Yesu utufukuze na kuingia motoni pamoja na Ibilisi. Lakini sio lengo lako Mungu, maana mipango mikakati yako ulimleta Yesu Kristo. Huyu ni mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Uliyaona kabla haya Na ndipo ukaandaa Mwokozi wetu. Hivyo tunanyenyekea sasa miguuni pako Mwokozi wetu, endelea kupigania kundi la vijana hawa, na unapowashindia uwatumie kama wapelekwa katika maeneo yao wanakokwenda. Watatenda makuu kupitia wewe, watakusanya maelfu kutoka katika utawala wa giza na kuwaleta katika utawala wako wa nuru. Wasimamie Baba vijana wako kama ulivyowasimamia akina Danieli katika nchi ya utumwa Babeli, kama ulivyomsimamia mtoto wako Yusufu katika nchi ya utumwa kule Misri. Hawa ni watoto wako, wasimamie. Simama pamoja nao kutoka gerezani na kuwa waziri mkuu wa nchi tajiri. Na hawa watakapokuwa waaminifu katika mambo yao na maisha yao, kuna mambo makubwa uliyoyaweka mbele yao. Wanaingia kwa mitihani. Baba yangu wa mbinguni, gusa akili zao, Roho wako mwema akaendelee kuwakumbusha, na watakapofanikiwa jina lako tutaendelea kulitukuza. Ni taifa la kesho, ni wachungaji wa kesho, ni wamishonari wa kesho. Endelea kulikumbatia jeshi hili kubwa. Ibilisi asipate nafasi katika maisha yetu, na mwisho wa siku ujapo Bwana kutupeleka katika makao ya umilele, tukutane na kundi la wanafunzi hawa tukikushangilia wewe ndio Bwana tunaokungoja. Mbariki mtumishi wako Pasta, naendelea kusimamia kundi hili, naendelea kuwatia moyo vijana hawa, ukaendelee kumpa nguvu ya kuweza kusimamia kundi hili. Mbariki yeye na nyumba yake, endelea kuwa pamoja naye, na zaidi sana siku moja tukutane nao katika ufalme wako. Napoomba neno hili tulilolipokea mchana wa leo likawe silaha katika maisha yetu yote, kwani tunaomba kwa imani katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.